Kwetu tunaangazia desturi, sherehe, tamaduni, miondoko, mambo ngoma.
Ngoma, vyakula.
Ehe.
Vyakula vya Kisomali wapenda kipi? Kuna anjera, kuna barkis, na yale maziwa ya ngamia.
Naam.
Huku watu walipokuwa wanaendelea na mambo yao matatu, nilialikwa na kundi la Awjamat la Kisomali walipokuwa wanaadhimisha sherehe zao za mila na tamaduni katika makala ya Huku Kwetu.
Naam. Tupate makala haya.
Jamii ya Wasomali hapa nchini Kenya ni mashuhuri kwa juhudi zao katika biashara, umoja wao na zaidi wanafahamika kwa kudumisha mila na tamaduni zao. Tulikaribishwa katika sherehe maalum ya kuadhimisha miaka 10 ya kundi la Wasomali la Awjamat, dhamira ikiwa ni kuenzi mila na tamaduni zao.
Giving Somali and youth, Somali youth, I mean even adult people who doesn't speak Somali and language of don't know how to our culture, rich culture, how he is.
It's an institution that it teaches the Somali women, and it doesn't really choose the women only, it also empowers the men and the young children, the deaf.
Ile tunajua dunia inabadilika, hii mitandao mpya ya kisasa sasa inabadilisha mambo mingi. Ingawa pia sasa katika hii harakati kama hii ni kujaribu kuweza kuizuia ili watu wasipotee sana.
Ngoma na densi za kitamaduni kama mfano wa danto na ile ya maadhil zilirindima usiku kucha. Ni ngoma mashuhuri sana inayochezwa kwa mabega na miguu na haikosekani katika sherehe zao zote.
Mchezo ambayo walikuwa wamecheza inaitwa danto, ile wasichana na vijana wakicheza sahihi, ama helo pia ni mchezo ya kiutamaduni. Kwa hivyo ziko nyingi. Ile inaitwa sar na balakley. Hizo ni zile wazee wanarukaruka. Ni tofauti na ziko nyingi. Hizo zote ni utamaduni ya wakati wa harusi, wakati wa furaha, wakati wa kukutana kwa kikao kama hii.
Tulielezwa pia kuhusu asili ya mavazi ya Wasomali.
Vazi ziko tofauti, kuna ile inatagwa dera, kuna ile ambayo inaitwa jalabib ambayo pia ni ya pande dini ya Kiislamu ya wanawake. Wanaume kikoi, kuvaa hii kofia ambayo nimevaa vile unaviona saa hii. Ile kabisa hiyo sasa mshipi ambayo ni ya kuweka pesa na kujifichia mambo yako yote.
Na je, umeonja mapochopocho ya Kisomali? Kuna hanjera, kambulo, azuki na hata baris.
Unajua nyerinyeri pia ni chakula ya Kisomali. Ukiangalia kuna ile maziwa sisi tunaitanga garor, ama ni maziwa ile ya maziwa lala ambayo pia kwa utamaduni wetu inajulikana sana.
Wanawake wa Kisomali siku hizi pia hawakuachwa nyuma, wanashiriki katika ujuzi mbalimbali kama ususi wa vikapu na mikeka.
And so they do things like carpets, very beautiful carpets, handmade. They do things like the sweaters. And so basically they teach them how to go and learn skills so that they depend on the skills that they are doing here. Because you can see the person today who is doing the amazing job in this institution is a lady. So we've come here to give her a shoulder like a sister who is doing an amazing job.
Wengine pia siku hizi wameshirikishwa katika uongozi.
I'm an MCA Nairobi County.
Then Fardosa showed up, and it was the Awjamat Institute who then took over.
It's been really great, yeah. It was really cool to see the dances and see like poetry and
Leo hapa wanaadhimisha miaka 10 katika kikundi chao cha Awjamat hapa jijini Nairobi. Inaitwa Dante. Walalkawa.